Kama kuna issue unaona kabisa hii ni ya mkuu wa mkoa, maana utaambiwa lipite si kwa nani, we ni mtumie message tu. Bwana, huku kuna hiki na hiki, mimi mwenyewe najua namna ya kutaka kufika huko. Lengo letu ni kuhakikisha tunakuwa karibu na wananchi wetu, kuwaondolea kero zao mbalimbali mahali walipo. Kwa hiyo maono yangu la kwanza, maana huo ulikuwa utambulisho tu, kubwa la kwanza, leo kuna kamati ya ulinzi na usalama hapa. Nimeshaongea na wakuu wa wilaya na madasi, ni kwamba kazi ya kwanza ya mkuu wa mkoa ni kuhakikisha mkoa unaoongoza pana amani na utulivu. Huo ndo msingi wa watu kufanya shughuli zote za maendeleo, za uzalishaji mali, mahali ambapo pana amani na utulivu. Wakati nasubiri kikao cha saa 5 leo, nimempokea kamanda wa kanda maalum wa jeshi la polisi Bwana Muliro. Nimemwambia ajenda ya kupambana na uhalifu na majambazi katika mkoa wa Dar es Salaam ni ajenda endelevu. Tunataka mkoa uendelee kuwa tulivu. Tunataka tumalize mtandao mzima wa majambazi. Nilitoa tamko hilo na Wambura ambaye leo ni amepanda cheo, na shughuli tumeifanya na wenyewe wanajua. Na yeye nimemwambia endeleza moto ule ule. Maana yake yeye Muliro yuko kule kwenye kanda maalum, huku kuna kamati ya ulinzi na usalama. Maelekezo yangu Mheshimiwa DC na kamati ya ulinzi na usalama, tushirikiane, iwe ajenda ya kudumu katika wilaya yenu. Na jambo hili lielezwe, wekee utaratibu, kamati zote za ulinzi na usalama zitoe ushirikiano kuanzia katika mtaa, katika kata na katika wilaya. Tufanye kazi kwa pamoja, tuondoshe malalamiko ya wahalifu wakubwa na wadogo. Na leo nimemkabidhi taarifa ya wakuu wa vituo ambao vibaka wanawasumbua sumbua watu, wakienda pale wanapishana nao. Maana kuna vijana anafanya uhalifu, anaenda polisi anaambia, mimi sikai hata dakika ngapi nitatoka tu. Kwa hiyo nimeshaletewa malalamiko ya wananchi hao, nimewambia anza na wakuu wa vituo wanaolalamikiwa, kwa sababu mwisho yote wananchi wakichoka lawama ni kwa serikali, na jambo hilo anaweza kalifanya mtu tu. Kwa hiyo hakikishe kwamba operation hii ya majambazi, wahalifu, lakini pia kujenga imani kwa jeshi la polisi kwamba mwananchi anapoenda kuripoti haki itendeke. Lakini kama mhalifu anakwapua simu, kuna ushahidi, anaenda tu kituo cha polisi, baada ya masaa mangapi ametoka, anafanya tena, lile linatia doa. Kwa hiyo nimeongea naye, naomba mpe ushirikiano kuona kwamba wananchi wetu wanakuwa na imani na serikali na wako salama. Kwa hiyo hilo naamini atalifanya vizuri. Jambo la pili ambalo nataka kulisimamia kwa nguvu kubwa ni swala la usafi. Usafi. Siji kwa sema usafi kwa zimamoto. Usafi endelevu. Mimi nitasema, lakini linaanzia katika halmashauri zenu. Tunataka jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam, maana sasa hivi ukisema jiji watu wanasema jiji si Ilala, lakini jiji, kwa hiyo tuseme mkoa wa Dar es Salaam, maana Ubungo sio jiji, Kinondoni sio jiji. Kwa hiyo tuseme mkoa wa Dar es Salaam. Usafi.
Lazima tutimize majukumu. Jana nimekutana na maafisa afya wa manispaa zote, maafisa mazingira wa manispaa zote. Nimewaeleza azma yangu ya kuifanya Dar es Salaam iwe safi, usafi wa kusafisha na kuboresha mandhari ya Dar es Salaam. Nafurahi wameandika mkakati mzuri ambao tutaufanyia kazi na ndio utakuwa mwongozo wa kuliweka, nitaka kusema jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kuwa safi. Waheshimiwa madiwani, naomba ushirikiano wenu. Ilipaswa tu mimi nimeapishwa, nimeanza kazi, ningeendelea na kazi, lakini nimesema wadau wakubwa wa yale ninayotarajia ni waheshimiwa madiwani. Mnao nguvu hiyo, waheshimiwa madiwani, wabunge ndio wenye wananchi. Mkinielewa nyinyi na wananchi watanielewa vizuri. Ni ukweli usiopingika, Dar es Salaam haiko safi, inachangiwa na mambo mengi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mtanisaidia kampeni tutakayoizindua, lazima wananchi wetu wenyewe waelewe kwamba usafi unaanzia na familia. Hatuongelee usafi huku, tunaanza na usafi kwenye kaya yako, kwenye familia yako, kwenye mtaa wako, kwenye kata yako. Kwa hiyo mnisaidie hilo. Lakini pia mazingira ya kufanya huo usafi yana vikwazo vyake ambavyo sio muda mrefu nitatangaza mpango mzuri wa wajasiriamali wadogo wadogo wa machinga, kuwapanga vizuri wafanye biashara zao, lakini tuweze kufanikisha swala la usafi. Unafanyaje usafi? Mtu kajenga kibanda kwenye mtaro ambako unatarajia utoe zile paving ili usukume uchafu. Mtu kaweka kibanda kakijengea na concrete, kuna usafi utafanyika hapo? Hayo hatuyaoni, si tunayaona? Sasa amekuja mtu akuyasema ukweli. Mimi nimekuja kwa ajili hiyo, lazima tukae sawa, tuwapange vizuri. Hakuna mtu atakao kutoa kukosa biashara. Fanya biashara yako, usiwauzi wengine, upate riziki yako na wengine wapate riziki yao, lakini mahali ambapo ni sahihi. Hilo nimekuja na nitatoa mpango huo baadaye.